Nikae tu hapo hapo, hapo nje. Andaeni microphone kama tatu nne hivi.
Ah.
Pastor Umeme ataomba, Pastor
Mzee, nenda twende.
Chora ataomba
Mimi naenda ninapiga picha
na Pastor Jafet ataomba. Hawa watatu ndio watatuwakilisha. Wachungaji, mnaenda kuomba nini? Ombeeni baraka. Ombea tu kundi nitakalokuelekeza kuliombea. Lakini kwa mujibu wa kitabu cha Hesabu, nimesema kitabu gani kweli?
cha hesabu.
Hivi watu mko hapa au mmeondoka? Kitabu gani kweli?
Picha nitapiga.
Hesabu sura ya mpiga kinanda, mwisho wa kinanda ni hapo sasa. Hesabu 6 fungu la 24 hadi 26. Mungu aliongea na Musa akamwambia Musa, Israeli watakapokutanika kwenye kutaniko takatifu lolote, wakafanya kile walichopaswa kufanya, wakamaliza, wasiondoke bila wewe kuwabariki. Ndipo anaandika anasema, hizi ndizo baraka utakazowabariki.
Hallelujah.
Kwa hiyo nikisoma hapa, mtu wa Mungu uliyeleta sadaka, kazi yako ni kuitikia kwa kusema nini? Kwa kusema. Hiyo sauti ni ya watu wenye imani na waliobarikiwa, ni kusema haya.
Tena unapokea kabisa.
Na nikimaliza tu, wachungaji wangu, simsogee hapo, mjipange na maiki zenu nilivyokuwa nimetaja. Umeme ataanza, atafuata Pastor Chora, mwishoni atakuwa Pastor Jafet. Sio kama hizi zinafanya. Jaribu kama hii itawashwa. Sasa kabla sijazisoma, nikimaliza tu kuzisoma ni ombi na utavumilia. Najua wachungaji, Bwana atawapa hekima ya maneno mafupi lakini yenye maana, ili wale wenye migongo na nini, kama unachoka sana unaweza kuwa na kakiti karibu ila ujue umechoka, maana hapa tunalilia baraka, sio unajiweka tu wakati bado nguvu zimo. Kama unajua kweli hali ndio mbaya, kaa, ila kama unajua unaweza kuvumilia hizo dakika 5 7 za maombi, tulia upokee. Sasa utamuomba avumilie. Nadhani ishushwe. Ishushwe chapo hapo hapatikane. Pangeni tu hapo haraka haraka. Haya, Pastor Jafet, wewe utaombea walioleta vya mashambani na vya mazizini. Mashamba ya kila mkulima aliyeleta yasibakie kuwa ya kawaida.
Amen.
Na si hivyo tu, mabanda yao, mifugo yao. Mtu fulani atendewe kituko hapa cha mifugo yake kuzaa mapacha. Haya, naenda kutamka baraka alafu wataanza kuomba kama nilivyowaelekeza.
Mafuta ya kupikia, njoo hapa. Tena usiuze kwa bei bwerere hapa, hakuna bwerere. Vya Bwana sio vya bwerere, maana watu wa Mungu wameleta vizuri.
Analeta yeye aandikwe, alafu aende akaombewe na pasta mwenyewe.
Leta wewe, andika ulete, sio vitu.
Soko limechanganyia.
Unasikia? Huyu hapa tena, hebu ongea, mwambie huyo.
Kwa kasi sana.
Mwambie huyo.
Pastor.
Hiyo sementi simuichukue kanisa. Hiyo ichukueni mtuweke store. Pesa zikipatikana Jumamosi na mlipie. Daktari, naomba nikupigie baadaye. Nimekuta missed call niko kwenye kambi, let me call you later. Okay, thank you.
Pastor Gideon, kuna mgonjwa yule pale tayari. Kule ndani ndio.
Ni makambi katika mtaa wa Mtoni, na sasa ni sadaka ya kutikisa mganda, mahubiri yakitolewa na mchungaji na mkurugenzi wa South Nyanza, Mchungaji Baraka Boniface Nchama. Na kama unavyoshuhudia ndivyo ambavyo washiriki wakichukua sadaka za kutikisa mganda, wakitoa fedha kwa ajili ya mahitaji kama ambavyo imetolewa na maelekezo yake. Msikilizaji, kambi limekuwa na baraka mkubwa na wengi wamekutana na Yesu Kristo katika kambi hili, na imekuwa ni sadaka ya pekee, ni ya kutikisa mganda, lakini imetikisa makambi mwaka 2023 katika mtaa wa majaribio, mtaa wa Mtoni. Namna hiyo washiriki wakichukua nguo, mwenye kuchukua cherehani, mahindi, chakula, vitu vya zizini, mbuzi, kondoo, kuku na vitu vingine. Mungu ametukuzwa. Kambi hili limekuwa la baraka likihudumiwa na Pastor Boniface Baraka Nchama, lakini pamoja na mchungaji Jafet Gideoni na mchungaji Chola Maginga. Mchungaji wa maeneo hayo ni Njomya Suleiman Njoma. Njomya, yes, ndiye mchungaji mwenyeji katika makambi haya. Bwana atukuzwe sana.
Soko linaendelea, soko linaendelea, bado vitu vipo, bado vipo, bado vipo. Kuna kuku wazuri, kuna vitenge, kuna mahindi, kuna karanga, kuna maharage, kuna mpunga, vipo vya kutosha, kuna mashuka, kuna sabuni. Njoo, vilivyotolewa kwa Bwana vina baraka. Kuna mtama wewe, kuna mafuta ya alizeti yote,
Cherehani zenyewe zipo. Sogea tumalizie hapo.
kuna cherehani, sio cherehani moja, kuna cherehani,
Na michembe, kama una shida mchembe sogea.
kuna michembe, kuna t-shirt,
Na mapazia yapo.
kuna acha we,
Kama unataka tunda karibu, kuna papai hapa.
kuna mapapai, kuna soya we,
Pazia pazia.
kuna pazia, kuna mashuka. Wewe usijifunike mambo ya shuka zilikuwa hapa.
Cherehani na bei ndogo kabisa, njoo uangalie. 100,000. 100,000. Bei ndogo kabisa.
Kuna begi la mgongoni, begi jipya, kuna kadeti, wale wanaovaa nguo, kadeti unaweka, unapendeza kabisa. Kuna udaga
100,000 mzee.
hapo. Ni katika soko takatifu la vitu vilivyoletwa kwa Bwana Mtoni. Njoo ubarikiwe hapa, utanunua kwa bei yenye baraka.
Naam.
Na mahindi yapo.
We, kuna mahindi, kuna kuku, kuna mpunga, kuna mtama, kuna cherehani hapa zinauzwa, kuna maharage yameletwa kwa Bwana. Changamka
Jamani, pazia pazia pazia. Pazia shilingi 8,000.
wewe, kuna asali, kuna asali,
Pazia mbili shilingi 8,000.
kuna vitabu vimetolewa pia, kuna vitabu vya dhiki kuu, saikolojia ya elimu, nunua, vimeletwa kwa Bwana.
Tafadhali wazini wangu, wazini kuweni makini na mashemasi kujua bei zake, msichanganye.
Michembe, michembe,
Msije mkapokea wezi hapa. Msipoteze vya madhabahuni. Kuna asali
michembe, michembe ipo shilingi 5,000 dumu. Mafundi, mafundi, msikose cherehani, ipo ya bei nafuu shilingi 100,000.
cherehani 100,000. Mafundi, wewe usikae tu, kuna cherehani ya bei nafuu hapa, utapiga hela. Njoo ununue.
Watu kumami chembe kale kono. Cherehani. Jamani, cherehani hii hapa 100,000.
Kuna yeboyebo, kuna cherehani, kuna tisheti, kuna kaushi, kuna viatu.
Usije wakosa cherehani ukaanza kuiuliza imeenda wapi.
Jamani, nguo za watoto ziko hapa pia. Kuna frampeni pia naiona hapa. Kuna viatu vya wanafunzi. Jamani, wanafunzi wanasoma shuleni hawana viatu. Kuna mapapai, kuna viatu. Jamani, kuna mahindi, kuna TV bado iko hapa, TV inchi 32. TV inchi 32 iko hapa.
Basi jamani, tunaomba tupate mashemasi wa kike wawili waingie kanisani, kuna huduma maalum ya maombezi. Mashemasi, mashemasi tafadhali. Shemasi mkuu wa Mtoni, tupatie mashemasi wawili hapo kwa ajili ya huduma ya maombezi. Shemasi mkuu wa Mtoni, shemasi mkuu wa Mtoni, tupatie mashemasi wawili wa kike waingie kanisani. Kusekwa, kusekwa. Hosea, kusekwa, njoo. Kuna viatu, kuna TV flat screen inchi 32 utaipata kwa bei nzuri kabisa hapa. Kuna vitu vinaisha, kuku wanaisha hapa, mahindi yanaisha hapa. Oh, vitu vinaenda.
Simenti, simenti, simenti.
Simenti tayari, tayari itakuja.
Hatujaona hela. Haya.
Maparachichi, kamati ya chakula, nunua matunda hayo.
Kagaya.
Skrini,
Hatukopeshi, hatukopeshi.
flat screen 200,000, inchi 32, bei ya sawa na bure. Njoo uchukue. Mashemasi wa Mtoni, tupate mashemasi wawili wa kike waingie kanisani. Nendeni kanisani hapo mama. Nenda kanisani.
Mara ngwene.
Bado. Kuna sikini hapo ni mpya, haijatumika, imetoka dukani leo, inauzwa 200,000. Piga 200,000 hapo. Sikini mpya,
Tena inatumia umeme wa sola na wa TANESCO.
inchi 32. Anataka mwishoni, anataka kwenda 200,000, 200,000, 200,000, 200,000.
Michembe, michembe, michembe.
Hiyo nani? Hapo kuna cherehani 100,000, cherehani 100,000. Kuna vitenge, kuna viatu vipya, sikrini 200,000 mpya, haijatumika, mpya, haijatumika sikrini. Kuna mahindi hapo, debe la mahindi lipo hapo. Kuna mtama maharage yako pale. Kuna viatu vya mtoko viko pale kwa vijana, viatu vya mtoko.
Pazia, pazia.
Kuna vitambaa vya kwenye meza vyaenda shule kwa mtu yoyote. Wai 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 wai. Kuna dawa, kuna dawa hapa. Wale wenye maduka madawa, karibuni hapa kwa ajili ya dawa, dawa za binadamu na zile zinapigwa mnada. Viatu, viatu vya mtoko, viatu vya mtoko, viatu vya mtoko, viatu vya mtoko vipya.
Pazia, pazia, 4,000.
Begi jipya 25,000, 25, begi jipya original ziko.
Pazia 4,000. Pazia 4,000.
Kuna begi hapo, kuna shuka hapo 12,000, 12,000, shuka na mito yake.
Pazia 4,000. Cherehani 100,000.
Kuna shuka hapo, kuna vitenge, kuna mapazia, bila kusahau kuna wali ubwabwa. Msiache kula mchele, kuku zenyewe bahati mbaya zimeisha. Pia kuna mifagio, naona kuna mifagio hapo, mifagio. Usisahau kuna michembe, kuna michembe, michembe, bila kusahau michembe, mahindi yapo na mchele sioni kama upo, bila kusahau sabuni, cherehani, vichwa vya cherehani 1,000 nusu ya maharage, 1,000 nusu ya maharage.
Ndio, ndio. Michembe ipo. Michembe.
Hakuna anayelala njaa leo. Maisha mazuri haya, maisha mazuri haya. Hii nayo ni njema. Viatu vya mtoko bado vipo, viatu vya mtoko bado vipo.
Kweli.
Viatu vya mtoko, viatu vya mtoko kwa vijana, viatu vipo hapa vizuri. Usiimbe pekupeku, viatu vizuri, raba nzuri, viatu vya kutokea. Maharage meupe yale yaliyoenda shule yako pale, maharage meupe hapo, bila usahau ndengu, njegere, choroko, chumvi iko pale, michembe Basukuma bado ba michembe, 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 au kwa lugha wenzetu michembe, cherehani, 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 viatu vya mtoko, bila
Pazia, pazia, 4,000 pazia.
kusahau dawa za miba, minyoo, bila kusahau dawa za malaria ziko hapa hapa, dawa za fungus zipo mahali hapa. Yaani wewe ni hapa hapa tu.
4,000 bei ndogo sana.
Wale wanaoendeleza kununua dawa mbalimbali ya moxi na mambo mengine, wale wanaouza maduka ya madawa, dawa za binadamu, tunaomba muje hapa.
Pazia shilingi 4,000, pazia shilingi 4,000.
Begi 25,000, begi zuri.
Begi la kwenda kwenye mikutano, begi liko pale zuri, begi liko zuri. Begi tumepunguza bei, leta 24, leta 24, tumetoka 25, 24 begi, 24 begi, 24 begi. Omo, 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 chukua omo, shuka hiyo hapo, shuka, punguza bei, kata shuka 11,000. Jamani, kiatu kama hiki, kiatu kama hiki, kiatu kizima kabisa, kipya kutoka dukani, kipya kutoka Dubai, kiatu kipya kabisa, hiki hapa kipya, mtoko wa kisasa huu hapa, huu hapa, kipya.
Michembe, michembe, michembe. Pazia, pazia, pazia.
Na Jumamosi ni sherehe yenyewe, usitoke bila viatu. Angalia mguu wako usikose kiatu. Kiatu kipya hiki hapa cha kupigia ibada, hiki hapa kiatu kipya. Ninakuuzia kwa bei ndogo kabisa, baada ya 20 nataka kuuza 18. Kiatu kipya 18. 18 kiatu kipya hapa. Omo za 500 leo zinauzwa 300. Omo 500 leo zinauzwa 300. Omo 500 leo zinauzwa 300.
Michembe dumu shilingi 5,000. Michembe shilingi 5,000 dumu.
Hii omo madukani ni 1000. Hapa inauzwa shilingi 500. Hii omo inauzwa madukani 1000. Hapa ni 500. Ole wako kaibiwa huko.
Pazia shilingi 4,000.
Viko kule hapa. Viko kule hapa. Uza hapo. Uza hii. Uza mpe mwingine hapo. Omo madukani nauzwa hii shilingi 1000. Hapa ni 500. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyingine hii hapa. Wewe katibu, uza hapa. Hii hapa. Leta omo nyingine hapa. Omo iko, zipo omo. Omo zipo. Omo zipo.
Pazia shilingi 4,000.
Omo zipo.
Bei che sawa na bure.
Omo zipo. Siende kuemea kule, sabuni zipo. Mahindi yapo. Yaani wewe kule usisumbuke kuemea. Maharage yapo, mchele upo, cherehani zipo, mapazia yapo, sokisi zipo, vitambaa vya meza vipo, hata shuka za kujifunika zipo. Viungo, viungo, viungo madukani vinauzwa 5,000, leo vinauzwa 3,000 tu hapa. Viungo hivi hapo, viungo vya pilau madukani ni 5,000, hapa tunauza 3,000. Chukua hapo, na Jumamosi tunakula pilau. Lipa hela hapo.
Cherehani zinauzwa kwa bei che 100,000 unabeba.
100,000 yani. Jamani, hivi unapenda kwenda Kariakoo kupigwa bei kubwa? Vitu viko hapa.
Tunauza.
Begi ilienda shule. Hili begi lenyewe hili. Hii begi. Hii begi kule ni 30,000. Hapa kwa punguzo la bei ni 24,000. 24. Begi lenyewe. Begi hili hapa kwa wanafunzi wa sekondari form 5, shule zimefunguliwa. Begi hili hapa 24. 24 begi hili hapa.
Pazia, pazia shilingi 3,500.
Shilingi ngapi mfagio? Mfagio 1000, tembea na 500 mfagio. 500, 500, 500 mfagio hapo.
Nauza. Mama anauza.
Begi. Wape 500 mfagio.
Michembe shilingi 5,000 dumu.
Aliyechukua cherehani. Cherehani imepigwa bei ndogo kweli. Hata ile bei ya meza tu. Bei ndogo, hata ile bei ya meza tu. Imepigwa shilingi 100,000.
Hii sasa hivi hatuiuzi.
Sigini hiyo.
Iwe ya watoto, iwe ibaki hivyo hivyo. Hii tutoe hii,
Imetolewa kama sadaka, safi kabisa.
Imetolewa kama sadaka ili tutoe hela kuilipia.
Kuilipia
angalau hata 150
Kuilipia tena. Ya watoto si ipo.
Sikiliza bana.
Ndara badala.
Sasa wewe una
Hii imetolewa sadaka, ina maana hiyo kulipa kanisa ili sadaka hiyo iingie wapi?
Pazia shilingi 3,500, michembe shilingi 5,000.
Huku, si ndio hivyo?
Kwamba
Ni sadaka ya kambi.
Punguzo ishapunguzwa moja kwa moja.
Ina maana hiyo ukisema ibaki kuitoa hela ili ufanyaje?
Cherehani shilingi 100,000.
Yebo yebo shilingi ngapi?
Ulipe sadaka ya kambi.
Kwa hiyo tunanunua ya watoto
1,000 yebo yebo.
Yebo yebo 1,000.
zinakuwa mbili za watoto.
1,000 yebo yebo.
Si inabaki hapa hii.
1,000 yebo yebo.
Inabaki humu.
1,000
Sasa hiyo nayo ina maana kanisa linailipia au? Hii itakayobaki kanisa litailipia. Maana sinadaiwa.
Umenielewa vizuri lakini mzee.
Mimi mzee nimekuelewa.
Sasa tufanyeje?
Sasa ndio nakuuliza, na maana litalipa mara mbili, kanisa limenunua skrini mbili. Umeliona hilo?
Sasa
Yebo yebo hizi madukani zinauzwa shilingi 3,000.
bana tunanunua tunalipia mara mbili.
Hapa mwenye 1,000 akimbia haraka haraka.
Kama ni hivyo sawa. Kama ni hivyo sawa.
Mwenye 1,000 akimbia haraka haraka.
Sasa tutafanyaje hii hela ya sadaka ya kambi?
Peleka pesa pale.
Na haimo kwenye nanili.
Peleka pesa pale. Hapo. Wape pesa pale.
Sadaka ya kambi.
Toa pesa nje hapa pepo.
Sadaka ya kambi tujazilishie.
Inatakiwa itolewe.
Wewe lipa hapo pesa.
Si hii imeletwa.
Cherehani.
Ina maana hiyo kutolewa ni kulipiwa.
Nipe nyingine hapa.
Umenielewa vizuri?
Hii hapa.
Kutolewa ni kulipiwa.
Sasa ikilipiwa hela yake inaenda wapi?
Leta nyingine.
Inaenda sadaka, si sadaka ya kambi, inaenda kwenye sadaka ya
Sema bei ngapi?
Kwenye upande wa mtoni
kambi.
Hii nyingine ndara hii hapa. Usiteleze unapoenda bafuni.
au kimtaa.
Ndara hizi ni 2,000 madukani.
Una 200,000.
Hapa leta 1,000. Leta 1,000. Leta zingine.
Wewe kuto naitangaza mnada.
Michembe ipo.
Ndara hizi hapa 1,000. 1,000. 1,000. Wewe usiangalie hizi utahangaika, wewe beba. Haya, shemasi hapa. Shemasi leta 4,000 hapa chenji. Nyingine rusha hapa. Rusha hapa. Leta ndara nyingine hapa inauzwa. Leta zinazouzwa. Pazia mbili. Pazia mbili za kiwango ni moja, mbili. Hizi madukani tunauza 8,000. Mimi mwenyewe naziuza 8,000. Lakini hapa utauzwa shilingi 6,000. Nyosha mkono wake 6,000. 6,000. Mpe 6,000 hapo. Mpe 6,000. Kingine. Leta kingine hapa. Nikamatie kingine hapa, nikamatie kingine hapa. Nikamatie hapa. Madukani kinauzwa 4,000 kikaangio. Kikaangio kinauzwa 4,000. Hapa mwenye 3,000 haraka haraka. Kikaangio kinauzwa madukani hiki 4,000. Hapa leta 3,000. Haraka haraka 3,000 hiki hapa. Cha chuma kabisa. Hiki cha chuma kikaangio 3,000. 3,000. 3,000. Kitabu.
Tangaza unga wa lishe.
Kikaangio 3,000.
Tangaza unga wa lishe huo. We mzee.
Haya, 2500. 2500 tumeshuka kiwango. 2500. Kitabu hiki ni kitabu cha maana sana. Hii kitabu kuna kitabu kizuri kabisa cha wanafunzi hapa. Mushike sana elimu, mwache, usimwache aende zake. Ni shilingi 10,000, kitabu kizuri kabisa. Kimeandikwa Saikolojia ya Elimu. Saikolojia ya Elimu. Saikolojia ya Elimu 10,000. Hiki ni kitabu kizuri. Kinafundisha elimu dunia na elimu ya mbingu. Inapungua 9,000. Anayetaka 9,000 kitabu. 9,000 kitabu. Kikaango.
Agano la Kale na Agano Jipya linasema fua mavazi yako. Haongelei nguo. Haongelei nguo. Anaongelea tabia. Na Biblia popote utakapokutana anasema mavazi machafu. Ukisikia tu neno mavazi machafu, maana yake tabia chafu. Halafu ukisikia mavazi safi au meupe au yaliyo safi, maana yake tabia njema. Na ndiyo maana washindi wote watavikwa mavazi, na kabisa yanatajwa meupe, ishara ya usafi, ishara ya utakatifu, ishara ya kutokuwa na doa, ishara ya kutokuwa na kunyanzi, ishara ya ukamilifu. Kwa hiyo kitendo, sikiliza, kitendo cha baba kuagiza huyu dogo aletewe vazi avikwe, hakina tofauti na kitendo cha Yesu, ama hakina tofauti na kitendo cha Mungu kutafuta vazi kupitia kuchinja kondoo, halafu anachukua lile vazi anamtengenezea Adamu na Hawa ili kuificha aibu yao. Yule dogo, kumbuka, anaporudi hata mavazi tu ukimwona unamhurumia. Kwa hiyo baba anataka mrudishie heshima, amrudishie hadhi, amvike, ampambe. Ninatamani katika makambi haya tunapoenda kwenye vilele, mtu fulani ambaye hadhi yake, ambaye heshima yake ilikuwa imepotea, ulikuwa umekuwa mtu wa kudharaulika, ulikuwa umeshushwa viwango, ulikuwa umedharauliwa, Bwana aagize uvikwe vazi, heshima yako irudishwe, upandishwe tena kwenye vilele. Anaagiza, anasema leteni vazi. Wewe sio wa kuvaa kikaputura, wewe sio wa kuvaa shati limechanika, wewe sio wa kuonekana hivi mwanangu. Naomba nikupambe, naomba nikurudishe kwenye heshima, naomba nikufanye ufae na walio nyumbani. Kwa kuwa umekuja nyumbani, hutavaa kama aliyeishiwa, utavaa kama mtoto wa tajiri. Ninatamani baada ya makambi haya mtu fulani mambo yake yabadilishwe, muonekano wako ugeuzwe, muonekano wa duka lako ugeuzwe. Nataka niwaambie kuna mtu amekuwa akidai hela zake miaka mingi. Naomba Mungu amchekeshe juma hili, aruhusu ulipwe madeni yako, aruhusu vitu vyako ulivyodhulumiwa virudi, aruhusu vitu vyako vilivyopotea virejeshwe. Muonekano wako uliopotea kwa muda mrefu Bwana aurudishe. Anasema leteni vazi. Vazi katika kitabu cha Zekaria, naomba msomaji wangu ukimbie pale Zekaria sura ya